Kimeamriwa, alitembea na ile njia ili Mungu aendelee kuonekana katikati yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona nikatizie hapo kwa sababu nasema habari ya ibada na nitaka kutumia hiyo kama mfano kwamba ibada haitakiwi kuchanganywa, na kwa sababu ibada haitakiwi kuchanganywa, mchanganyiko wowote wa ibada mchanganyiko wowote kwenye ibada huwa unanajisi ibada. Na ibada ikinajisika, sasa kama ni ibada yangu mimi binafsi, moyo unanajisika. Unapokuwa umenajisika, ina maana kwamba nitakuwa nimebeba nia tofauti. Yaani itanifanya nibebe nia tofauti. Nia tofauti ni ipi? Ni ile ambaye ibada yangu haitamuelekea yeye tena. Ibada yangu haitamuelekea yeye, na ibada ikishaacha kumwelekea yeye, ina maana kuna tatizo sasa. Naanza kuondoka kwenye ule uwepo. Yaani nahama sasa, natoka nje. Kwa hiyo moyo usibebe nia tofauti na ya kumwabudu Mungu. Tunapokuwa kwenye ibada, mimi Helena najua natakiwa kumwabudu Mungu. Chochote ninachokifanya kwa ajili ya ibada lazima nihakikishe kwamba kinamwelekea yeye. Na tunapokuwa kwenye kusanyiko hali kadhalika. Kwa hiyo moyo wa mtu sasa, tuko watu sijui ni wangapi, lakini hapo hao watu tulioko, moyo wa kila mmoja unatakiwa umemwelekea yeye Mungu kiibada, na usisimame ama usibebe nia tofauti na kumwabudu yeye Mungu, bali tuwe tumebeba nia ya kumwabudu yeye tu, na sio usibebe nia ya kwamba unakuja kanisani kwa sababu upate kitu fulani. Yaani kama kuna mtu amebeba nia namna hiyo, aifute tu, kwa sababu haitafanya kazi. System ambayo tunaokwenda nayo sisi ni tofauti. Mtu akija kwamba ndio aje apokee sio uponyaji apokee nini, wewe unakuja hapo unajitiisha kwa Bwana, yeye atakutembelea atakuponya. Yaani humu ndani kunapatikana uponyaji wa kila sampuli. Lakini sisi tunachotaka, tunataka Mungu ndio aonekane, kwa sababu yeye ndio mponyaji. Kwa hiyo ukisema kwamba naenda kwa mtumishi yule, ana upako, sijui nini kifanyike, unapoteza muda. Wewe jitiishe kwake yeye yule Mungu uliyemkuta mahali hapa. Ukijitiisha kwa Mungu uliyemkuta mahali hapa, ndio atakutana na shida zako. Usipojitiisha kwa Mungu huyo, utataka, si watu wamezoea wanaenda kwenye makanisa namna hiyo, alafu akifika pale akiona tu yule mchungaji huyo mhubiri anapita karibu pale, anasema Mungu sumguse tu anione, sumguse tu anione, sumguse tu anione. Sasa wewe unataka yeye akuone, sio huyo Mungu akuone. Unaona hilo tatizo? Mimi nasema haya kwa sababu tuliyafanya pia sisi huko zamani. Sijazunguka kwenye makanisa hayo, lakini mahali ilikuwepo, unaona kwamba mtumishi unataka aseme kitu kwa ajili yako, unataka asogee aseme kitu. Asiposema unaona kama vile basi mimi labda nina dhambi, labda sijui kitu gani. Hapana. Ukijiungamanisha na Mungu huyo ndio utamsikia yeye akisema. Tena atasema hata kupitia mtumishi. Lakini ukitaka yeye, wewe ukitaka kusikia kutoka kwa mtumishi, ndio maana wanadanganywaga, kwa sababu walipotaka kumsikia huyo mtumishi akisema, ndio shetani aliingia ndani yao akasema. Mimi nikisema hivi nina uthibitisho huko. Kwa sababu wakati Mfalme Ahabu alitaka kusikia unabii mzuri, nani alikuja kumtabiria? Si ni pepo? Ni pepo ndio alikuja. Mikaya anamwambia ukweli, usiende. Yaani anasema namchukia huyu kwa sababu anitabiria yaliyo mema, sijui nini nini. Kazi yake anatabiria mabaya tu. Sasa wewe unatenda dhambi. Wewe umemuoa Jezebeli. Wewe umepeleka taifa la Israeli mahali pagumu. Unataka kuambia kweli? Hayo ndio yaliyoko kwenye ground, kwenye meza ya Mungu ndio yaliyoko kwa taifa la Israeli. Na hayo ndio anayosema na manabii wake sasa, ili wakwambie. Sasa anasema na Mikaya, anasema na Mikaya, yeye anakasirika. Anasema ninamchukia. Wakasema mfungeni huyo. Nistaki, ananitabiria mabaya. Mpaka nikirudi. Mikaya akasema kama utarudi. Kwa sababu mimi niliona kile kikao. Mungu amemwonyesha Mikaya. Kwa nini? Kwa sababu Mikaya alikuwa anapeleka zile ujumbe kwa Ahabu kwa ajili ya tengeneze. Na alikuwa ashamuonya asiende Ramoth Gilead. Na ndio maana Yehoshafat alipomwambia jamani, uone sasa, na Mungu pia akasema na Yehoshafat. Yeye amemwalika Yehoshafat aje akamsaidie vita, lakini Mungu akamzuia Yehoshafat. Yehoshafat anamwambia Ahabu, hakuna manabii hapa, tuulize kutoka kwao juu ya vita hivi. Anasema yuko Mikaya lakini namchukia, hanitabiria yaliyo mema. Yehoshafat alizuiliwa na Mungu asiende naye, asikubaliane na taarifa zake, maana wanaenda kufa. Aliposisitiza sana, si ni pepo ndo aliingia kwa wale manabii. Wakamwambia kwea Ramoth Gilead, kunaenda kushinda, nenda utaenda kushinda.
Akaenda, alirudi. Biblia inatuambia hakurudi. Kwa hiyo kwa sababu watu wanataka kusikia habari za kutoka kwa mchungaji, kwa sijui nabii, papa, baba zao na kadhalika. Sasa wewe unajua nani anaweka huko ndani yao sasa? Ndio ukajifunze kuhusu maandiko hii. Mungu anaruhusu kwa sababu umekataa kumsikiliza yeye. Unataka kumsikiliza huyo anayesema. Ile sio kwamba anapoweka unabii mbovu ndani yake wa uongo kwamba yeye anakuwa sio nabii. Nabii mbovu uliwekwa ndani ya manabii ambao walikuwa ni manabii wa Mungu. Lakini kwa sababu walionekana wakati huo hawakusimama na Mungu katika lile, wakawa mlango. Kwa hiyo Mungu alipoachilia pepo anasema nani ataenda kumdanganya sasa? Ndio akawa pepo akasema usipate shida, mimi nitaenda. Utafanyaje? Si nitaenda hivi, nitaingia kwa manabii. Kwa hiyo pepo kazi alifanya ni kuja kutafuta nabii gani ambaye mlango wake uko wazi sasa hivi. Na alipoupata aliingia. Ndio naosema kwamba ukitunza Bwana kakaa uko ndani, wakati wanatafuta mlango ni upi, wa kwako hautapatikana. Lakini kama unakaa kiasarasara, unaweza ukawa mlango saa yoyote. Na unaweza kuwa hata hujatenda dhambi, lakini kwa sababu ulikaa pasipo kujua unatakiwa kukaa vipi, mlango wako ukawa wazi, pepo anaingia, unatumika wakati huo wa kutumiza kusudi hilo. Alafu yeye akarudi akapeleka ripoti kwa Mungu, akasema kazi nimemaliza. Kwa hiyo anaenda Ramoth Gilead, akasema sawa. Kwa hiyo Mungu akafuata kule, ndiposa wakauawa. Akauawa Ahabu kwa sababu aliyesababisha hayo yakamilike ni yule aliyesema. Sasa wewe taka kumsikia Mungu akisema, taka kujua kutoka kwa Mungu, taka kumpata Mungu, kae naye. Hapo ndio usalama wako. Sisi ni wanadamu, watumishi wa Mungu ni wanadamu. Mwanadamu anaweza kawa na mlango wake wazi wakati wewe ndio unahitaji msaada, na kwa sababu wewe ulitengeneza mazingira yako ya tumaini lako kwa huyo na kwa mwanadamu huyo, kwa sababu ni mtumishi, hakuna dhambi kumwamini mtumishi wako, ila tumaini lako liweke kwa Bwana. Amen. Kwa hiyo wakati umeweka tumaini lako kwake, ndio unataka sijui anione anione anione, atakuona, lakini sio kwa jicho la Mungu, kwa sababu aliyeingia saa hiyo ndo akuone, atakuwa sio yeye aliyetakiwa kukuona, ni kwa sababu ulikaa kwa namna hiyo. Kwa hiyo tunaona ibada inatakiwa iweze kukaa katika hali ya kuto kuchanganya. Ibada yako inatakiwa ianzie ndani, ianzie ndani. Ukitoka nyumbani unakwenda kwenye ibada, ujue unaenda kumwabudu Mungu, sio kwa sababu una shida zako unataka zitatuliwe. Yeye Mungu atakutana na shida zako huko wakati wewe umekutana na yeye kiibada. Amen. Kwa hiyo ibada inatakiwa ianzie ndani. Hivyo kama moyo ni mchafu, hakuna ibada hapo, kwa sababu ibada inatakiwa ianzie chumba cha ndani. Chumba cha ndani ndicho ambacho kinabeba utukufu wa Mungu. Na ndio maana tuliposoma pale, nilipopatumia kama kigezo kwenye Mambo ya Nyakati wa Pili sura ile ya 5, hiyo mistari mpaka 13 kule mpaka na kuendelea, tukaendelea, tuliona ni namna gani ambavyo kitu cha kwanza ambacho kilifanyiwa kazi ni pale patakatifu pa patakatifu, kuhakikisha kwamba sanduku la agano limekaa mahali pake. Linapokuwa limekaa mahali pake, ndipo sasa Sulemani tukaona ndio akaanza kutoa statement yake, akaanza kujua kwamba sasa wagonjwa wataponywa, sasa viwete watatembea, sasa wenye shida watakutana na Mungu. Kwa hiyo anatembea kwa namna yake. Sasa hii ndio ambayo ninayosema, hatuwezi kuiweka kwamba ni desturi kwamba kila tukiingia darasani lazima sijui tukemee mapepo tufanye nini. Hamna. Unakuta inatokea tu, nashangaa tu anakuambia haya, fungeni kila kitu. Haya, Nehemia alikuwa ni Nehemia sio ni Manuel, njoo weka wimbo fulani, wimbo linabadilika, tunaingia kwenye ibada. Wakati mwingine tunatoka hata usiku kwa sababu kuna kazi anataka kuifanya. Sasa wakati mwingine unakuta mnafundisha tu, neno linaenda likifanya kazi ndani ya mtu pole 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 mpaka mtu anafunguliwa, anaondoka pale mahali, anakuwa mzima. Lakini hayo yote nasema habari ya utendaji nje ya ibada.
Hayo yote yanaanzia ndani ya ibada, kwamba ninapokuwa na ibada na Mungu ndipo yeye sasa anafanya kwa jinsi yake na kwa wakati wake. Inakuwa tena sio mimi ama sio wewe kutengeneza liturujia ya kwamba tukiwa hivi lazima tutafanya hivi, tukifanya hivi lazima tutafanya hivi. Mbona leo sasa haijakuwa hivi? Mbona sasa leo haijakuwa hivi? Kuna wakati mwingine ni yeye mwenyewe anajua, lakini sasa la msingi tunachotakiwa ni kuhakikisha kwamba tunakuwa naye ndani. Ndio maana tunasema ibada inatakiwa ianzie ndani. Inapoanzia ndani ndio matokeo sasa ya nje yanakuja kuonekana, aidha ni kwenye maisha yangu, ni kwenye utendaji wangu wa kiutumishi, ni kwenye kazi zangu, ni kwenye hayo huko sasa ni matokeo. Chochote kinachokuja kufanyika kwa nje, nimebarikiwa, sijui kazi zangu zimeinuliwa, sijui utumishi wangu umekuwaje, yale ni matokeo tu, lakini yanaanza kuanza polepole. Wakati unaposogea karibu yake ndipo unayatengeneza mazingira hayo vizuri, na ndio unamtengenezea makao yake yeye ya kuweza kukaa sawasawa kule ndani, ili anapokaa sawasawa sasa ndio aanze kufanya kazi zake. Sasa aanze kufanya kazi zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona kwamba ibada inaanzia ndani. Nitaelezea huku ndani ni wapi kwa dakika chache, maanake ziko chache, ili niweze kumalizia hapa. Tukizungumzia kuanzia ndani, ibada haianzii nje. Na leo kanisa limebadilisha, tuna show off ya ibada kuanzia nje na sio kuanzia ndani. Ibada inatakiwa ianzie ndani kwa sababu huko ndiko sanduku la agano linakaa. Inaanzia ndani kwa sababu Mungu anakaa ndani. Sasa ukisoma kitabu kile cha Waibrania, nimalize katika hicho ndo kitabu, nafikiri tutasimama hapo, sio kama kutakuwa na maandiko mengine, lakini tutamalizia hapo. Waibrania sura ile ya 3. Waibrania sura no. Waibrania sura ya 9 mstari wa 3. Waibrania sura ya 9 mstari wa 3. Biblia inasema hivi. Wacha nianze mstari wa kwanza. Basi hata agano la kwanza lililokuwa na kawaida ya ibada na patakatifu pake pa kidunia, maana hema ilitengenezwa ile ya kwanza, mlimokuwa na kinara cha taa na meza na mikate ya onyesho, ndipo palipoitwa patakatifu. Na nyuma ya pazia ya pili, ile hema itwayo patakatifu pa patakatifu, yenye chetezo cha dhahabu na sanduku la agano lililofunikwa kwa dhahabu pande zote, mlimokuwa na kopo la dhahabu lenye ile mana na ile fimbo ya Haruni iliyochipuka na vile vibao vya agano, na juu yake makerubi ya utukufu yakitia kivuli kiti cha rehema. Basi hatuna nafasi ya kuelezea habari za vitu hivi kimoja kimoja, wakati wakiwa wakielezea huyo mwandishi aliyeandika. Hapa tukiona, tumeona kwamba kuna maeneo mawili, kuna hema ya nje na kuna hema ya ndani. Kuna patakatifu patakatifu, alafu kuna patakatifu. Ameanza kuelezea na hema ya nje, mahali patakatifu, ambapo pahali patakatifu amezungumzia habari ya kuwa na kinara cha taa na meza na mikate ya onyesho, alafu akasema palipokuwa patakatifu hapo. Na nyuma ya pazia sasa ndio mahali ambapo palikuwa ndio patakatifu pa patakatifu, ambapo sasa ndio kuna chetezo cha dhahabu na sanduku la agano lililofunikwa kwa dhahabu pande zote, mlimokuwa na kopo la dhahabu lenye ile mana na ile fimbo ya Haruni iliyochipuka na vile vibao vya agano, na juu yake makerubi ya utukufu yakitia kivuli kile kiti cha rehema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona kwanza, kuna kitu cha kwanza nataka tukiangalia hapa kwenye patakatifu patakatifu, ambapo ndo tunazungumzia ibada inatakiwa ianzie ndani, ambapo ni kwenye moyo wangu. Tunaona kwamba mahali ambapo waliweka lile sanduku ni kile kitako ama pale mahali palikuwa ni pa dhahabu, palikuwa ni mahali pa dhahabu. Anasema Patakatifu pa patakatifu, yenye chetezo cha dhahabu na sanduku la agano lililofunikwa kwa dhahabu pande zote, mlimokuwa na lile na kopo la dhahabu lenye ile mana na ile fimbo na kadhalika. Tunaona hapa anazungumzia thamani. Dhambi yoyote ama uasi ama uovu wowote wa mtu unaanzia ndani ya moyo, yaani unaanzia kwenye moyo. Ukianzia kwenye moyo ndio unakuja kutokeza kwa nje kwenye kutenda. Sasa ni thamani gani ambayo nimebebesha moyo wangu? Kwa sababu thamani ya moyo wangu ndiyo itakaoweza kucontrol. Yaani thamani ya moyo wangu, mimi moyo wangu nikiuweka kwenye thamani yake, ndiyo ule moyo utaweza kucontrol mawazo na akili yangu. Kuna mtu amenielewa hapa? Mawazo hayataniendesha. Wazo linaweza likaja, na likija kama moyo wangu umebeba thamani hii. Kwa sababu angalia, hilo sanduku liliwekwa hapo mahali palikuwa limefunikwa na dhahabu kote na limesimamishwa kwenye dhahabu. Kwa maana yake ule moyo ukiwa umebeba thamani kubwa, thamani ambayo inambeba, yani thamani yake inathaminishwa na makao ya kumbeba Mungu hapo mahali, unaweza ukakontrol mawazo. Mwanadamu ambaye hana uwezo wa kukontrol mawazo yake, ina maana moyo wake ni mbovu. Ndio ile tulioambiwa kwamba ni mgonjwa. Kwa hiyo mgonjwa hawezi kumtibu mgonjwa mwingine, wala mgonjwa hawezi kumhudumia mtu mwingine, wala mgonjwa hawezi kutumiwa. Ndio maana hata kama ni kazini, ni shuleni, mtu akiwa mgonjwa anapewa ruhusa, anaambiwa rudi nyumbani uende ukalale, maana huwezi kufanya kitu. Sasa huo ndio moyo ambao wa mwanadamu ama wa mtu ama wa mtu anayeitwa kanisa unavyokuwa kwenye kiwango cha chini kiasi ambacho sanduku la agano ambaye ni Mungu hawezi kukaa hapo. Kwa hiyo kinachotakiwa ni kuthaminisha sanduku letu la agano, mioyo yetu, ambapo ndiyo makao, mahali ambapo Mungu ndo anakaa. Sasa ukiuthaminisha moyo wako, umeuponya mwili wako. Kwa sababu ukithaminisha moyo wako ukaweza kucontrol sasa mawazo yako, umeponya mwili na dhambi. Yale makorokoro madogo madogo ambayo ndio yalikuwa yanaingizwa kwenye matendo na mwili, kwa sababu kilichokuwa kina chanzo cha kuanzia kwenye mawazo, shetani amekuletea kabla hakijashuka kwenye moyo. Kwenye moyo kumekaa sawa, kwa sababu kontena ile iko kwa ajili ya kumbeba yule ambaye ndio muhusika ambaye ni Mungu. Kwa hiyo tunaona kwamba kitu cha kwanza ni kuthaminisha moyo. Moyo hauwezi kuwa safi kama mimi sijaubebesha thamani yake. Lazima nijue moyo una thamani gani, ndipo nitajua namna gani ya kusafisha. Sisi sote hapa tupo. Vaa nguo yako nyeupe kama alivyovaa Glory pale. Ile nguo aliyovaa Glory pale, siku anaenda kuifua, aweze kuchanganya na nguo za maua maua, si ndio? Haiwezekani. Itafuliwa peke yake ama na ambaye kuna nyeupe imefanana hivi. Tena sana sana ataiwekea na jiki. Yaani yenyewe nyeupe, lakini bado anaenda kuchukua jiki, anaenda kuiwekea. Kuifanya nini? Itakatishwe ili ibakie na weupe wake. Sasa anayefanya hivyo ni mtu ambaye anaijua thamani ya hiyo nguo. Yaani hii tunasema kibinadamu, mimi natoa mfano kibinadamu. Anajua thamani ya hiyo nguo yake kwa sababu anajua nikiichanganya na hizi nguo za rangi rangi, je, ikivujia rangi ina maana sitaweza kuitumia tena kwa matumizi ambayo nilikuwa nimekusudia kuitumia mpaka nikainunua. Labda ni nguo yangu nilikuwa najua kwamba ni nguo yangu ya thamani, nitakuwa naiweka kabatini ikiwa na sehemu zangu za maana ndio navaa. Sasa ikishaingia doa siwezi tena kuivaa. Lakini doa limetokana na nini? Na nguo zingine ambazo ni za kwangu, ambazo zilikuwa na madoadoa na maua maua, zingine labda ni vitenge vinavujia, zingine ni hivi whatever. Lakini hivyo sasa, hivyo ndivyo ambavyo nazungumzia habari ya kuthamanisha moyo. Kuthamanisha moyo, mimi Helena lazima niijue thamani ya moyo wangu.
Na kuijua thamani ya moyo wangu, lazima nitambue moyo wangu nambeba nani ama natakiwa kumbeba nani. Hatuwezi kukimbilia tu maombi kwamba kwa sababu Mungu anakaa ndani ya moyo, ingia ndani ya moyo wangu kae, ingia ndani ya moyo, aingie wapi? Mimi nimethamanisha hapo. Kama mgeni wa kawaida ambaye leo najua kwa jamani, jana tulipamba hapa, tulipendeza, pakapendeza, kila kitu kilikaa kwa namna fulani fulani, na kwa walioko jana si mnajua kulibadilika. Ni kwa nini? Si tulijua tuna wageni jamani, tulijua tuna tukio, tukapatengeneza pafae kwa tukio lile. Sasa wewe kama tungeacha tu tukasema si tu siku tu tukaendaenda tu, hata vibofu visingekuwepo hapa. Tulitoka hapa sio saa 4 ya usiku, sio saa 5 ya usiku, saa ngapi? Kuanzia asubuhi tuko hapa siku mbili. Tunashughulika. Huku kote kulikuwa na vitu vinaning'inia, yani kulikuwa kumependeza sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini unafikiri ni kwa sababu gani? Kwa sababu kulikuwa na umaalumu wake. Sasa moyo unatunzwa na kuthaminishwa kwa sababu ya umuhimu wake. Sasa leo utambue kwamba moyo kama makao, mahali ambapo sanduku la agano linakaa, halihitaji maombi yako ndio Mungu aingie ndani ya kaya. Tangu uliomba Mungu aingie ndani ya kaya, mbona mpaka kila siku kila siku kila siku kila siku kila siku bado anaendelea kuomba? Mungu anataka tuthaminishe mioyo yetu. Mimi nikisha uthaminisha, sasa gharama nitakayokuwa nimeitumia ya kuthaminisha moyo wangu, ndiyo sasa nitatumia gharama ya kuutunza moyo huu. Na gharama ya kuutunza moyo ndio utakaosababisha Mungu aendelee kukaa ndani. Kuna mtu ameelewa mimi nimesema nini hapa? Ehe. Kama hakuna gharama ambayo nitaitumia ya kutunza, ina maana ataingia na atatoka. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba mahali hapo panatakiwa pashughulike. Nimetoa mfano wa nguo na jiki inaenda kununuliwa. Yaani ina maana kwamba kila siku neno linatengeneza moyo. Neno ndio linahifadhi moyo. Neno ndio linatakasa moyo. Sasa amesema mtakaswe na ile kweli. Hiyo kweli ndio inawatakasa. Sasa mimi ni mvivu kwenye neno. Mimi ni mvivu kwenye kusikia kweli. Mimi ni mvivu wa kwenda kanisani. Mimi ni hivi na vile na vile. Kuhusiana na neno sina shughuli. Ndio ile tunasema kwamba unakuta watu, mtu ametoka nyumbani anakuja kanisani, hana kitabu cha kuandika, hana karatasi ya kuandika, hana kalamu, hana Biblia. Haujathaminisha moyo wako. Maana kile ambacho unachokuja kukipokea unatakiwa uwe na wakati wa kukipitia. Akili inabeba mambo mengi wezi. Mimi nina makaratasi mengi, mtu anaweza akasema mimi kichaa, mimi si kichaa, nina akili timamu tena za mbinguni. Kwa nini? Kwa sababu kile ninachoambiwa utanikuta kuna karatasi stand by. Kama haipo nitaandika hata kama kwenye karatasi ambayo ni korokocho. Ile mradi nimepata nafasi ndogo tu naiandika pale. Why? Kwa sababu najua akili hii kichwa kina mambo mengi. Nikitoka kwenye hilo saa hiyo hiyo nitasikia lingine. Na nitafuta lile na nitashindwa kulitekeleza. Sasa kama hatuwezi kuwa makini na sasa mtoto mwanafunzi anaenda darasani kula kwenye shule ya kawaida, akifika darasani mwalimu wa historia akifika darasani na mwanafunzi hana kitabu cha historia cha kuandika, sana arudishwa nyumbani.